Kijiji cha Ujamaa Mkuranga ni kijiji cha miaka mingi ambapo baba mzazi wa MwAnA kWeTu Mwalimu Francis Fidelis Makwega aliwahi kuwa mwalimu mkuu. Nadhani wakubwa wa elimu walitambua kuwa mzee huyu alikuwa na asili ya ukanda huo, hivyo angeweza kuwasaidia Wandengereko, wa Makonde na Wazalamo kupata elimu. Na kuomba msikilizaji wangu leo nikurudishe hadi Machi 28, 1986 ambapo ilikuwa siku ya mapumziko nchini Tanzania. Ilikuwa Ijumaa Kuu, naye Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa na miezi michache kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ijumaa hii kuu nyumbani kwa kina MwAnA kWeTu kulikuwa na matukio makubwa mawili ambapo ndiyo yanayojenga makala haya siku ya leo. Alfajiri ya siku hii, baada ya Waislamu kusali ile sala ya alfajiri, alifika binti mmoja mwembamba, mrefu, mweusi, mrembo na rafiki wa MwAnA kWeTu kupiga hodi kwa muda kidogo. Mama wa MwAnA kWeTu Mwalimu Doris Hezron Mlemeta aliamka na kuitikia hodi hiyo. Shikamoo mwalimu. Marahaba Habiba, kulikoni alfajiri yote? Baba kanituma nimwambie Mwalimu Francis Makwega kuwa kule shambani kwake kwetu kuna nguruwe wanaokula miogo yake kanasa katika shimo la mtego. Mwambie atume mtu wakamuue, alafu amchukue kama mboga. MwAnA kWeTu na wadogo zake wakaamka na kumsalimia huyu binti aliyefahamika kama Habiba binti Idi Ali, na wakati huo alikuwa binti mwenye akili kwa darasa la 7 katika shule ya msingi Mkuranga. Darasa lao hilo alisoma Habiba binti Idi Ali, binti wa mwenyekiti wa kijiji cha Mkuranga, pengine ni Juma Mipango.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sheikh Idi Ali alikuwa na eneo kubwa jirani na shule ya msingi Mkuranga, huku akiwa na makazi yake. Pia hapo ni jirani na nyumba ya mwalimu mkuu. Mzee huyo alikuwa na kiunga kikubwa cha minazi, mananasi na shamba kubwa la miogo hadi karibu na stendi ya basi ya Mkuranga mjini wakati huo. Mwalimu Francis Makwega akaenda kuitikia wito na kuonesha windo hilo na kukabidhiwa hicho kitoweo. Naye MwAnA kWeTu akatumwa nyumbani kwa mzee Kitunguu, mzee mmoja wa Kimakonde ambaye alikuwa anakaa pahala kilipo kuwa kigango cha Mkuranga, kanisa lao la asili la tofali za kuchoma. Sasa ni parokia ya Mkuranga. Kwa pembeni kulikuwa na makazi ya Wamakonde na makaburi ya Wakristo wa wakati huo. Mzee Kitunguu akaambatana na MwAnA kWeTu hadi jirani na uwanja wa mpira wa shule ya msingi Mkuranga, goli la mkono wa kuume, ndipo nguruwe huyo aliponasa katika shimo. Alipofika hapo, mzee Kitunguu ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kigango cha Mkuranga wakati huo, akaanza shughuli za kumchinja na kuikatakata nyama hiyo. Ukawasha moto, mzee Idi Ali hapo hapo hakuwapo, huku nyama hiyo ikiandaliwa vizuri. Nguruwe huyo alikatakata vipande na nyama nyingi ya nguruwe pori mweusi. Je, Mwalimu Makwega, mkewe na watoto wake wa kiume wanne wanakula peke yao?
Nyama hiyo ikakatakatwa vipande vingi, sehemu akapelekewa hakimu mmoja Mpare, sehemu akapelekewa muuguzi, sehemu akapelekewa bwana shamba ndugu Mjema alikuwa mtu wa Korogwe, na sehemu akapelekewa walimu wa Kristo, na sehemu kubwa mzee Kitunguu akabeba kwa ajili ya familia zile za Kimakonde kule kanisani, na katekista ambaye alikuwa anakaa jirani na Kigango. Wakati zoezi hilo la kuitayarisha nyama hii linaendelea, walikuja vijana ambao hawakuwa Wakristo wakawa wanakula pembeni ya uwanja wa mpira wa miguu palipokuwa na poli kubwa wakati huo. Mzee Kitunguu akawa anasema, leo hapa ni balaa, sio Mkristo sio Muislamu, hakuna kula nyama. Nyinyi mnaokula vipi? Mtafukuzwa majumbani mwenu. MwAnA kWeTu jukumu lake lilikuwa ni kuibeba nyama hiyo hadi nyumbani kwao, huku ikisisitizwa kuwa Mwalimu Sita asipelekewe hiyo nyama, maana alikuwa ni Muislamu na huyu alikuwa ndiye makamu mkuu wa shule hii. Mama wa MwAnA kWeTu akawa na kazi ya kuibanika ili isiharibike, huku akisema hakuna kula nyama, maana leo ni Ijumaa Kuu. Jambo hilo lilikuwa neno kubwa baina ya watoto na mama yao. Yani Adeladius alikuwa na miaka 11, wadogo zake Modestus Makwega alikuwa na miaka 9, Michael Makwega alikuwa na miaka 6. Huyu sasa ndiye diwani wa Mbagala, lakini pia alikuwepo Samuel Makwega, huyu alikuwa na miaka 3 tu wakati huo. Msikilizaji wangu, maana Ukristo tangu enzi ulikuwa unasisitiza ile usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Na kuomba msikilizaji wangu nikurudishe nyuma katika shamba lile la miogo la mwenyekiti Sheikh Eid Ali. Alikuwa na mke wake mwembamba, mweusi, mrembo sana. Mara nyingi alivalia kanga maridadi au baibui nyeusi na makubazi mazuri. Mzee Eid Ali alikuwa na mwili mkubwa. Huyu mama alikuwa na urafiki wa kusukana na mama MwAnA kWeTu. Shamba la miogo lilikuwa kubwa la miogo mitamu iliyoiva vizuri, na pembezoni mwa shamba la Sheikh Eid Ali alipanda mashina matano matano ya miogo michungu ikizunguka mstatili wa shamba hilo, ambapo kulikuwa na msitu, ambapo upande huo hakupanda miogo michungu, alipanda miogo mitamu iliyokuwa mitamu sana. Baada ya mashina matano alichimba shimo moja refu kama mfereji, na humo ndipo alipoingia huyu nguruwe aliyenasa siku ya kuamkia Ijumaa Kuu. Hapa sasa zoezi la nyama ya nguruwe limekamilika, kila mmoja anaibanika nyumbani kwake, lakini mama MwAnA kWeTu kapiga biti, leo Ijumaa Kuu hakuna kula nyama, huku nyumba nzima inanukia nyama hiyo. Wakati huo Mkuranga hakuna umeme na kulikuwa na friji moja tu katika zahanati ya kijiji ambao MwAnA kWeTu hakumbuki ilikuwa inatumia nishati gani, kama ni jua ama kama ni mafuta ama nini. MwAnA kWeTu hilo hakumbuki, iliyotumika kuhifadhia dawa. MwAnA kWeTu na ndugu zake wamenuna, maana hakuna kula nyama.
I don't believe in superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of growing old, that right is right and left is wrong, that north and south can't get along, that east is east and west is west, and being first is always best. But I believe in love. I believe in baby. I believe in mom and
Na majira ya saa 3 kasoro hapo nyumbani kwao ikaingia gari ndogo aina ya Golf. Akashuka mtu mmoja mzima na binti zake wawili, wamevaa vizuri.
Nyumba ya kina MwAnA kwetu ipo ovyo, maana mama huyu hakufanya usafi wowote siku hiyo, maana kazi ya matayarisho ya nyama hii ndiyo imetamalaki. Mgeni huyo akasalimia na wote hapo nyumbani, kisha kumsalimu wote kwa pamoja, kisha akasema anakwenda Kibiti, atarudi mchana na atakula chakula cha mchana hapo. Baada ya kusalimiana na familia hii, mgeni huyu akaingia ndani ya gari kuelekea Kibiti. Mama MwAnA kwetu akasema, jamani, tumepata mgeni. MwAnA kwetu, chukua hii pesa kanunue samaki aina ya mfaji na nazi ili niandae chakula cha mchana wageni hawa, maana mchana si mbali. Kumbukeni hatuwezi kupika hii nyama, maana leo ni Ijumaa Kuu. Kweli chakula cha mchana kilipikwa huko mama huyu akifanya usafi wa nyumba nzima na kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya wageni kula chakula cha mchana. Chakula kiliiva ambapo ulikuwa wali na samaki mfaji. Wageni walirudi mchana huo huo na kula chakula hicho na baadaye kusema wanawahi ibada ya Ijumaa Kuu jijini Dar es Salaam. Mgeni aliingia katika gari hiyo ndogo aina ya Golf na kurudi zake Dar es Salaam. Majira ya mchana baadaye akina MwAnA kwetu na familia yao kwenda ibada ya Ijumaa Kuu kigango cha Mkuranga ambapo alisalisha katekista.
Kelele kwa nguvu zao zote, Yesu asulubiwe.
Katekista katika mahubiri alishukuru kwa jamii ya Wakristo kupata nyama hiyo ambayo alisema itawasaidia siku ya Pasaka, akiwatania waamini hao kuwa ana hakika hakuna aliyekula nyama hiyo siku hiyo. Kwa hakika nyama hiyo ilisaidia kweli siku ya Pasaka, maana wakati huo Mkuranga haikuwa na hata na bucha la nyama.
Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now, it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Na kuomba msikilizaji wangu tilia maanani mambo yafuatayo. Kwanza, ule mtego wa nguruwe katika shamba la Sheikh Ida Ali, maana uliwasaidia Wakristo wa kigango cha Mkuranga kupata nyama ya sikukuu ya Pasaka mwaka ule wa 1986. Kumbuka kuwa kitu kinaweza kisiwe na thamani kwako, lakini kikawa na thamani kwa mwenzako. Pia usisite kumpa mtu kitu anayekithamini hata kama kwako wewe hakina thamani.
Jambo la pili, tilia maanani shamba la Sheikh Id Ali, namna lilivyokuwa anatunza miogo yake kwa kupanda mashina ya matano matano mzunguko katika shamba lake kuzuia uharibifu, akiweka panda ile miogo michungu kuliwa na wanyama. Hii ni elimu ya kutunza shamba. Lakini Sheikh Id Ali alitoa sadaka ya miogo yake kadhaa ambayo ilikuwa mitamu, chambo kwa nguruwe na kuingia mtegoni. Japokuwa miogo yake ililiwa, lakini Sheikh Id Ali hakuomba chochote kutoka kwa Wakristo wa Mkuranga. Makala haya pia yanatoa taswira ya kidugu baina ya Wakristo na Waislamu wa Pwani walivyokuwa wakikaa pamoja na kidugu nyakati hizo.
If you turn the other cheek, I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back. He let 'em have it all. When Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done. I walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak. I didn't turn the other cheek."
Tatu, naomba kukujulisha msikilizaji wangu kuwa huyu mgeni aliyetoka Dar es Salaam na binti zake wawili ni Mizengo Kayanza Peter Pinda, wakati huo akiwa kijana sana, ambaye baadaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule wa utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, serikali ile wa awamu ya 4 mwaka ule 2008 hadi 2015. Msikilizaji wangu, angalia ndugu huyu namna alivyokuwa mwema asubuhi hii. Asubuhi ya siku hiyo aliwatembelea jamaa mbalimbali na jioni alikwenda kanisani kusali. Je, wewe mwanakwetu, Ijumaa Kuu ratiba yako inakuwaje? Mwanakwetu upo? Kumbuka tu mtego huu wa mwenyekiti wa kijiji cha Mkuranga siku ya kuamkia Ijumaa Kuu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. "Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. And They took turns at Becky, and there was three of them. Tommy opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace and took down his daddy's picture. As his tears fell on his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back. He let 'em have it all. When Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done. I walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I didn't turn the other cheek. And Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Everyone considered him the coward of the county.